Tete bado inashuhudiwa katika eneo la Kapedo kufuatia mashambulizi ambayo yanaendelea katika eneo hilo. Maafisa wa usalama wanaendelea na msako mkali katika eneo hilo, huku mbunge wa Tiaty William Kamket akiwa ameachiliwa huru baada ya kukamatwa mapema leo akihusishwa na mashambulizi katika eneo hilo la Kapedo. Joanna Maina ama Joan Maina na mengi zaidi.
Hali ya hatihati imeendelea kutanda eneo la Kapedo katika mpaka wa kaunti za Baringo na Turkana. Maafisa wa polisi wamethibitisha kuwa gari lao moja liliteketezwa na washambulizi wanaoendelea kutatiza hali ya usalama Kapedo. Haya yamejiri hata baada ya waziri wa usalama Fred Matiang'i kutoa agizo kwa maafisa wa polisi kutawanywa ili kudhibiti hali eneo hilo. Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imethibitisha kuwa mmoja kati ya watu sita waliopatikana wakiwa wameuawa Baringo alikuwa mfanyakazi wa tume hiyo katika eneo la Tiaty. Waandishi wa habari watatu kutoka vyombo vya habari tofauti waliokolewa kutoka maeneo ya hatari Kapedo, kwani maeneo hayo yamezungukwa na washambulizi na mashambulizi yanaendelea.
Ningesema kama wanahabari na idara za usalama inatakana ishirikiane na wanahabari katika kila jambo, kwa sababu hii ni operation area. Mwanahabari hana bunduki, sisi tuko na kamera peke yake na kalamu na karatasi.
Mapema Alhamisi, mbunge wa Tiaty William Kamket alikamatwa jijini Nairobi na kuhojiwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa. Wakili wa mbunge huyo Cliff Ombeta, hata hivyo, amesema kuwa Kamket alikamatwa kwa madai ya kuchochea vita na mashambulizi yaliyosababisha vifo vya watu watano eneo la Kapedo miaka 6 iliyopita.
An officer, an assistant commissioner of the rank of the assistant commissioner has been there trying to question him about issues of a matter that they are saying is a murder case. But then the facts are not clear because even the officers seem to be trying to, it is a fishing expedition. They are not certain what they really want. They are not certain what they are looking for. They are not certain what exactly they wanted from him.
Baada ya kuachiliwa kwa mbunge huyu, sasa anatarajiwa kujiwasilisha katika ofisi za DCI kaunti ya Nakuru tarehe 26 mwezi huu kuhojiwa zaidi. Joan Maina, TV47.